Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mlikuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja hapa pia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi kashaviongea Bwana Nasibu Abdul, bosi wangu. Nawashukuru viongozi wangu wote mliokuwa kwenye meza hii. Nawashukuru wasanii wenzangu. Nawashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha albamu yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na naahidi sitowaangusha. Asanteni sana, naomba nimkaribishe bosi wangu Tale Tale.
Asanteni sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kwa niaba ya Wasafi Lebo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunashukuru pia kwa vile ambavyo mmeweza kutusaidia kusimama na karia ya Mbosso kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa safari yake na Yamoto Band. Awamu ya pili ni hii kama ya solo artist. Tunawashukuru sana. Na niendelee pia kuwashukuru vyombo vya habari vyote, social medias, bloggers and everything, vile ambavyo mmekuwa mkitangaza vitu ambavyo vinaleta tija na maana halisi ya definition of love. Mbosso wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua ana bip. Ana bip. Lakini leo hii mpaka amefika hapa, Mbosso ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, Mbosso utasema anaishi huko. Hata ukiangalia kwenye iTunes, utaona kabisa Mbosso nyimbo zake zinafanya vizuri nchi ambazo kwanza hawaongei Kiswahili lakini wanaelewa lugha ya Mbosso. Hapa nikiongea kama kiongozi wa Wasafi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kukitangaza Kiswahili tuseme kwamba Mbosso ameweza. Kwa kupitia na kuiona kabisa dhamira ya Watanzania, dhamira ya serikali vile ambavyo inasapoti sanaa, na sisi tungependa kama Wasafi tunaialika Wizara ya Maliasili na Utalii siku ya Jumaa, siku ya tarehe 20 pale Mlimani City, ione dhamira ambayo Mbosso ameifanya. Nusu ya nyimbo zote za Mbosso ambazo zinafanya vizuri amezifanya kwenye mbuga na kwenye maeneo ambayo yako nchini Tanzania. Sasa hapa unapata maana halisi ya Mbosso anastahili kuwa balozi ya kuitangaza hii nchi na wala si mtu yoyote. Naamini waziri ni mtu ambaye mwelewa na ninazungumza naye vizuri, lakini kwa kupitia vyombo vya habari sisi kama Wasafi tunaomba na tungefurahi sana. Tunajua tunamwalika kimjini, lakini niliongea na naibu waziri, tunaomba tarehe 20 Wizara ya Maliasili na Utalii mje. Hata mkiwa mnataka kuweka bango lenu nyuma ya Mbosso, tutakugeni hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini Mbosso ni balozi mzuri wa kuitangaza mbuga, sijui milima, sehemu zote za uoto wa asili. Nimependa Mbosso ulipofanya video yako pale Mbeya kwenye ile sehemu ina garden ya maua tupu. Watu wengi hawakujua pale ni wapi. Na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye YouTube ya Mbosso kwenda kuuliza hapa ni wapi kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Hii ni ishara kubwa kwamba Mbosso ni bango kubwa la kwenye ubalozi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mbosso.